Zimekamilika dakika 90 hapa New Amaan Complex na tumeshuhudia Azam FC akipata ushindi mnono mabao 5-2 dhidi ya KMKM, na hii tayari inamfanya asonge katika hatua ya fainali ambako tayari mnyama Simba Lunyasi amekwisha tangulia. Fainali ni tarehe 27 siku ya Jumamosi, tutakwenda kushuhudia Mzizima Dabi ndani ya New Amaan Complex. Nipo hapa na Dr. Mohamed Hamis, mwanachama na shabiki wa Simba. Ameitizama mechi hii, atuambie kuelekea sasa Jumamosi nini anachokitegemea na Azam ameionaje. Dr. Mo, vipi?
Poa, niambie.
Uko sawa sawa?
I'm good, niko poa kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Umetizama Azam FC hii leo. Niambie kwanza kwa kile ambacho umekiona katika dakika 90.
Oh, ulikuwa mchezo mzuri na Azam alikuwa favorite wa mchezo hata kabla mchezo haujaanza. Umeona namna ambavyo wamecheza Azam. Yes, wamecheza kwa kujituma, wametumia nafasi ambazo wamezipata nyingi. First half wameweza kupata magoli ya kutosha, lakini kama wangekuwa na umakini kwenye eneo la umaliziaji, mtu kama Daniel Yanga kakosa nafasi karibia tatu ambazo angeweza kuzitumia kuconvert kwenda kwenye goli. Wana timu nzuri Azam na kikosi bora, na leo walikuwa bora dhidi ya KMKM ambao waliweza kutawaliwa kwenye eneo la kiungo, yes, na maeneo ya mbele. Nizungumzie Abdul Sop ameendelea kuwa ni mshambuliaji hatari ambaye analijua goli, anajua kufunga, anajua kuanzisha mashambulizi, key ina pass za mbele, anajua namna ambavyo anaweza kaidistract ulinzi wa ukuta wa defense wa mpinzani. Very fantastic namna ambavyo anakuwa alikuwa aggressive. Nizungumzie Daniel Yanga ni mzuri isipokuwa leo hakuwa good kwenye kushoot. Ayubu Yanga ni mzuri lakini hakuwa bora kwenye finishing. Amekosa nafasi nyingi, mojawapo ilikuwa ni kugonga mwamba. Lakini nimzungumzie pia hawa KMK wamecheza vizuri isipokuwa walishindwa kuwaheshimu Azam. Walitaka kupishana nao Azam. Azam kucheza nao lazima uwe na discipline ya kutosha, sababu wana viungo wazuri, wana watu ambao wanaweza kufanya ni game changer, maana yake wanaweza kubadilisha mchezo, lakini pia wana viungo ambao wanaweza kulink timu ya nyuma kwenda timu ya mbele, lakini pia wana washambuliaji hatari kama Sopu, wakina Nado. Mwananenda leo alikuwa mchezo mzuri, amekuwa man of the match kwa kufunga goli moja, lakini pia kutoa assist, very fantastic. Lakini pia nimependa leo ambavyo wameweza kucheza pia vijana ambao wao wanawakuza pale Chamazi. Yes, wamewapa nafasi na mmoja wa kijana akafunga goli leo. Very fantastic. Nimefurahi na namna ambavyo Dabo ameweza kumchezesha yule kijana ambaye alikuwa nadhani ni wingi ya kushoto. Kijana mmoja hivi ana consistency nzuri, anaweza kudribble, anakimbia, ana sprint, anatoa pass fupi fupi, pass ndefu ndefu, anaomba kwenye box, anaachia. Yaani ukimwona kijana unaweza kufikiri labda amezoea ligi kuu au ni mchezaji mkubwa, kumbe ni kijana tu ambaye amekuzwa, amekuja kwenye kucheza kwenye senior team. Then unaangalia namna ambavyo box la mpinzani, maana yake unazungumzia KMKM, ilikuwa liko open, linafikika kirahisi. Yaani ile margin line ya defensive mark zone ya kwao ilikuwa openly, ulikuwa unafika kirahisi. Azam wamefika mara 32 kwenye first half kwenye box la mpinzani. Maana yake kama wamefika mara 32, ama touching balls kwenye eneo la 14 zone ilikuwa mara 32. Chance creation zilikuwa 8 ambazo wakapata 3, umeelewa? Kwenye first half. Maana yake walikuwa ni pia hawakuwa bora leo Azam kuzitumia nafasi. Kama wangekuwa bora kuzitumia nafasi, maana yake chance 8 ambazo wangezipata, ina maana wangeweza kufunga zote au wakafunga 7 kuliko vile ambavyo wamefunga nafasi 3. Then second half wanaingia tu wanapata bao. Maana yake boxi au margin line ya mwisho ya upande wa opponent, maana yake KMKM ilikuwa openly, ilikuwa inafikika kirahisi, na ndio maana ukaona safu ya ushambuliaji ya Azam ikawa hatari kwenye eneo lao, wakatengeneza nafasi nyingi, wakawashambulia kwa kuleta pressure. Unapolazimisha pressure kwenye box la mpinzani wako, maana yake unawafanya wale walinzi waweze kutengeneza makosa yao wenyewe ambayo of which yalikuwa yakitumiwa na washambuliaji wa Azam kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Leo walikuwa bora na wamefanikiwa, wamedeserve kushinda.
Kwa vile ambavyo nyie mlicheza na KVZ na hivi ambavyo Azam amecheza na KMKM na kupata ushindi mnono, kwako wewe inatoa taswira gani kuelekea mchezo wa Jumamosi na haikupi hofu Azam?
Mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mgumu. Ukiangalia wana kikosi kizuri Azam, na mara ya mwisho tucheza nao CCM Kirumba pale Mwanza. Mechi ilikuwa tamu sana kama nakumbuka, na ukawa ikaisha kwa sare ya 1-1. Yes, alifunga Prince Mpumelelo Dube, lakini equalization ya kwetu goli letu si dakika 87 akafunga Clatous Chama kwa mkwaju kwa set piece, maana yake kwa foul ambayo ilikuwa nje ya box. Ni mchezo mgumu sana Jumamosi, na wao imeleta heshima ya kombe hili la Muungano, kwa sababu Simba angeingia na labda na KMKM kidogo kungekuwa kuna ile Mchekia. Lakini sasa hivi natumaini mashabiki watasafiri wenzangu, mashabiki wenzangu wa Simba kesho watakuja na kesho kutwa. Kwa hiyo Zanzibar itajaa, lakini pia mashabiki wa Azam watakuja kuiona timu yao kwa sababu ni Mzizima Dabi imehamia visiwani Zanzibar, maana baada ya kutoka wapi? Kutoka kanda ya Ziwa ambako ilikuwa ni CCM Kirumba. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa mzuri na umeheshimisha mashindano haya ya Muungano ambayo yamekuja, ingawa kuna wengine wajinga wajinga wamewapuuza, wakaamua kutokushiriki wakayakataa. Kwa hiyo sisi tunasema yes, tumewapuuza.
Wameyapuuza.
Sisi tuko pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa bara, lakini pia tuko pamoja na Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa visiwa vya Zanzibar au Zanzibar, kwa kile ambacho, kwa juhudi zote ambazo wanazifanya kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Yes, ZFF maana yake kombe la chama cha mpira wa huku hapa Zanzibar na TFF wamepartner kuanzisha mashindano haya. Lengo ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya SMZ, maana yake serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa anapotokea mmoja anapuuza juhudi ambazo zinafanywa na serikali, sio ratiba, ni upuuzwaji tu, na wale ndio kawaida yao, msiwatetee, yani ndio asili yao.
Ratiba lakini
Ni watu ambao sio waungwana, ni wakorofi, wamekataa mashindano haya. Sisi tumesema Simba tunaunga jitihada, juhudi ambazo zinafanywa na marais hawa, na tumekuja ushiriki na umeona Dr. Mohamed Hamisi nimetoka Dar es Salaam, niko hapa kwa ajili ya kuheshimisha serikali yangu. Kwa hiyo binafsi tuseme mchezo utakuwa mzuri Jumamosi na timu itakayokuwa bora siku hiyo ndio itaondoka na alama tatu au na ubingwa ambao utakuwa umeandaliwa wa kombe hili.
Kuna vyuma vilikuwa vimepumzishwa benchi pale. Faila Sufi alikuwa yupo benchi, kina Jibril wako hapo benchi, lakini kina Kipre wako benchi. Haoni kama hii ni kama mtego hivi kuelekea Jumamosi eh?
Azam sisi wanatuogopa, huo ndio kweli. Kwa sababu sisi na Azam si timu kubwa. Obvious Simba na Azam, Simba ni timu kubwa. Na Simba na Azam inakuwa ni mchezo ambao ni mzuri. Kila mmoja atamani kuona mchezo wa aina hiyo. Ndio maana naona hata mwalimu Yusufu Dabo leo ndani ya wachezaji wengine, nje ameacha wachezaji karibia 7 ambao ni wa first 11 au wachezaji watano, kwa sababu anahofia what if kama leo akimweka Faisal Salum akaumia mechi ya leo, yes, au akamweka Kipre JR akaumia, ina maana angemkosa kwenye mechi inayofuata ambayo ni mechi muhimu. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuweka jamaa yake, tafasiri yake hii ili kombe alitaka, sio kombe dogo, unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana na mzito, kwa sababu kutakuwa ni vikosi viwili bora. Azam ni wana ubora, Simba nao wana ubora. Azam kwenye ligi kuu kwa nafasi ya pili na pointi 54. Anayefuatia pia nafasi ya tatu ni Simba Sports Club ana pointi 46, unaelewa? Kwa hiyo maana yake ni vita ligi kuu imehamia hapa. Na baada ya mechi ya Jumamosi kuna mechi nyingine tena inafuata ya Azam na Simba ambayo ndio itaamua nani atakaa nafasi ya pili. Unaona sasa ugumu huo, maana yake atakayefungwa kesho kutwa Jumamosi ana maswali mengi ya kujiuliza mechi inayofuata ya ligi kuu ambayo itawafanya watofautiane kwa position, kwa nafasi ya pili pamoja na nafasi ya tatu, sababu kuna vita kubwa kati ya nafasi ya pili na nafasi ya tatu kati ya Azam pamoja na Simba. Na ndio maana nakwambia walimu wote wawili wanakuja kuchukua notice siku ya Jumamosi kuona wapi ni bora kwenye kikosi chao na wapi na madhaifu, ili mechi inayofuata nadhani itakuwa tarehe 5 mpaka tarehe 9 nadhani. Hapo Simba na Azam NBC Premier League itakuwa ni one of the best match ambayo haijawahi kutokea msimu huu nadhani 22 23.
Asante, nikushukuru sana.
Kila la heri.